Kwa chakula kitamu, nani kaandaa hicho chakula?
Uzege wapishi si hao, sasa niulize hivyo naweza kuwa nakosea.
Hivi andaa nani mbona mtoa macho hivi?
Dada yako ameandaa.
Tuanza. Ameenda mama huyo.
Mbona mnasikiliziana? Mbona kama hajui aliyopika?
Basi nini? Aliyopika vizuri aseme mimi nataka nimpe zawadi. Chakula leo kitamu kabisa.
Umesikia baba? Sister ni kupika ana asili ya uvivu. Ndio.
Jamani sikilizeni. Lady sister. Yule rafiki yako Sandra yule ambao unafanya naye kazi pale kazini kwenu. Nimesikia ameletewa barua ya posa. Hivi ni kweli sister?
Utaka naye mpana. Wewe umejuaje?
Mimi sijui kweli sister. Unajua jambo kama hili linafichika kweli?
Wewe mkwambiana?
Wewe niambie tu kama ni kweli.
Ndio.
Na wewe ambaye amemtolea barua ya posa unamfahamu?
Sasa ushasema rafiki yangu afu nisimfahamu kweli?
Ni nani kama unamfahamu?
Sikwambii.
Sio uniambie. Ila umfahamu ambaye ameleta barua.
Namfahamu. Sasa wewe mtu mimi rafiki yangu afu nishindwe kumjua?
Eti wazee, unamuelewa kweli?
Inawezekana kweli. Haijui.
Anafahamu.
Namjua. Sasa unachokatalia kitu gani?
Mimi ngoja tu nikwambie. Mimi najua umfahamu. Ila tu nikwambie, sema unakuwa tu mbishi.
Sasa brother, ndio kama namjua mtaje.
Ah, mjue wapi? Mimi najua mjui, ngoja tu nimuelekeze tu.
Huyu alikuwa anamtaka demu, yule ndo basi mwambie.
Wewe lazima. Sasa.
Na maneno ya kiuni wewe.
Sasa baba demu na jamani simika vizuri tu hiyo jamani. Eti mama.
Aya, mimi kwangu kusikia tu. Aya.
Basi mwambie.
Umesikia sister? Mzee, mimi najua yeye amfahamu.
Basi mwelekeze vizuri.
Ngoja tu mimi nimuelekeze. Huyo rafiki yako Sandra aliyoleta barua ya posa. Uko nayo hapa hapa mezani.
Na yule au wewe?
Kautia nani anaweza kuchukua?
Hapa kuna kutoa posa kweli hapa.
Ndio uko naye sasa hapa.
Hebu mwambie.
Baba leo unajua? Nani?
Mimi nataka nani sasa?
Nasikia sijui.
Wewe? Uongo.
Mimi.
Ni kweli. Ni yeye.
Uongo ni waongo.
Sasa wewe ni wifi yako.
So wewe.
Wifi yako wewe sasa.
Sasa hivi Sandra ashakuwa wifi yangu.
Kwa hiyo kaka hivyo kwa anakuja hapa anajifanya
Ah, sasa chuma kama hivi.
Hiyo ilikuwa surprise kwako. Ila sio tulikuwa tunajua vizuri sana.
Sote tunajua na tuona hapo.
Kweli?
Hapo usijua peke yako tu dada yangu.
Ilikuwa ni surprise.
Hadi wewe.
Mimi najua.
Afu mlikuwa mama ulikuwa unanificha. Sema hamna shida. Hamna shida.
Aliniambia mdomo koma.
Mimi nilimkataza, nikamwambia mimi mwenyewe ndo nitamwambia sisi.
Sasa mimi nifanyaje?
Kwa hiyo
Mimi siamini. Yaani hapo mpaka nimuulizie mwenyewe.
basi wewe amini ndio hivyo sasa.
Mimi nitaka nikuambia kina limekomea.
Hamna issue hapa.
Sawa.
Basi.
Kwa hiyo hujafurahi au?
Ndio.
Amefurahi.
Ah.
Kafurahi, si unajua tena raha.
Sasa.
Sasa hivi najua rafiki yako tatizo utakomaa sana kwa sababu utakuwa rafiki zaidi ya undugu.
Oya brother.
Lazima afurahi.
Oya.
Vipi?
Naingia kwanza hapo. Nimechoka hapo.
Unaingia wapi sasa?
Naenda kupumzika kwanza.
Kushiba huko.
Mama.
Shashiba huko mwanangu, ugali ugali.
Baadaye basi.
Haya.
Sio watu wa kula kula tu hao.
Lakini mwanangu, lakini mtoto wa watu huyo kaa naye vizuri.
Haina shida mama yangu. Wewe mwenyewe mimi ndio umenielewa na unifahamu vizuri. Hauna mashaka na mimi mama?
Ah, kwa sababu amebadilika.
Ah, wapi mama yangu? Labda tu mwanamke anisumbue lakini mimi sina hata shida.
Ni kweli, zingatia anachokwambia mama yako. Sawa. Na swala zima la harusi nitasimamia vizuri sana. Babako, sio unajua tena babako.
Ah, nakukubali baba.
Niko vizuri.
Ndio.
Hatuna shida.
Ni kweli kabisa.
Mambo yatakaa sawa kabisa.
Ndio babangu, nashukuru sana.
Wala usijione kwamba kukaa kinyonge kinyonge kuhusu mambo ya harusi.
Ni kweli.
Nitamaliza kila kitu. Sio unajua mimi na watu wakubwa wengine wako pembeni.
Na mnaelewa mzee.
Na tutaagiza vijola.
Ni kweli.
Na utachagua ukumbi wewe mwenyewe.
Nakukubali mama yangu.
Chagua ukumbi wote ambao unauhitaji wewe.
Ukumbi. Sawa mzee, mimi nashukuru kwa chakula.
Ndio.
Niko ndani mara moja.
Okay. Nenda kapumzike.
Ah, shukrani.
Sina wasiwasi.
Ndio. Anaenda
Namwamini yule kijana wangu.
Yule ni mwanetu, tunamlea wenyewe. Tunamjua jinsi alivyo. Ana tabia nzuri. Na sasa hapa cha kufanya, sasa ni muda. Mimi nimechoka. Nahitaji na mimi kupumzika sasa.
Ah, hamna shida. Twende tukalale.
Kapumzike.
Mambo
Poa mama.
poa, zima upo?
Mi mzima, sijui wewe.
Mimi niko poa. Samani, sijui unaitwa nani?
Naitwa Emi.
Emi.
Ndio.
Wow, na jina mzuri.
Asante.
Sema na jambo moja nataka nikwambie. Najua muda mwingi sana nilikuwa nakutafuta ili niweze kukuambia kuwa nakuhitaji.
Tatizo wanaume wa siku hizi mnakuwepo waongo. Ndio shida sana. Kwa hiyo kuweza kujibu kwamba niweze kukubalia haraka haraka kwa sababu siwezi jua tabia yako.
Ni kweli unaloliongea, lakini sasa sio wanaume wote ambao wapo na tabia kama hiyo. Unaona? Naomba unikubalie ili baadaye, yani ukishanikubalia ndio utajua upendo wangu kwako upoje. Na kuomba.
Ila kaka yangu, mimi siwezi kukubalia. Kwa sababu bado ndio kwanza tunaonana hivi.
Kwa
Tawezaje kufahamu kwamba wewe kweli una nia ya kuwepo na mimi au hauna nia ya kuwepo na mimi?
siku zote mapenzi kama ajali tu, popote unaweza kupata. Kwa hiyo mimi kukupenda wewe sio kama nimebahatisha, hapana. Basi nisaidie namba yako ya simu ili tuweze kuwasiliana.
Sawa, haina shida.
ना मुझे तब भी लगे ना मुझे, जब से दिल को मेरे तू लगे। दुआ भी लगे ना मुझे, तब भी लगे ना मुझे, जब से दिल को मेरे तू लगे। दुआ भी लगे ना मुझे, तब भी लगे ना मुझे, जब से दिल को मेरे तू लगे। दुआ भी लगे ना।
Leo tuna furaha kama zote.
Furaha.
Ngoja.
Ah, kawaida. Ni jambo jema sana hili.
Ni kweli.
Na hapa kikubwa tumsubiri mwenyewe akija. Tumuulizie vizuri kwa sababu hatuna uwezo wa kurudisha majibu bila kumuulizia mwenyewe.
Ni kweli.
Sheria iko hivyo. Maisha mengine unaonaje mwenzangu hapa nyumbani?
Hivyo hivyo utafanyaje? Unajitahidi.
Au si? Wanaume ndio jinsi tulivyo, inabidi tupambane ili na niseme kwamba hapa ni bado.
Unajitahidi.
Bado kabisa. Sijafikia pale ninapopataka.
Kazini huyo anarudi.
Karibu mwanangu.
Shikamoo.
Ma, vipi hali?
Safi.
Habari za kazini?
Salama.
Karibu.
Umeshindaje kazini?
Salama tu.
Uko poa.
Mwanangu, nimekuita. Kuna mtu kaleta barua ya posa hapa.
Barua?
Yes.
Barua hiyo ya nani?
Ya wewe, kwa sababu wewe ndio binti pekee humu ndani.
Mimi?
Ndio.
Sasa mbona nimeletewa barua afu mwenyewe sijui?
Hujui?
Hiyo barua imeleta nani?
Ah, tuliposoma ile barua, jina anaitwa Mr. Isaac.
Isaac?
Yes.